Cha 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 tu tu tu. Watoto wanaipenda. Wanahisi kama wameimbiwa wao. Anyway, tulikwambia pale awali kabla ya Dunduliza kuwa tumefunga ule mjadala wa ishu ya mambo ya mazingira kwa sababu tulishamalizana na Caston, alishaondoka. Kwa hiyo na maoni yako ulishayatoa pia. Tukasema sasa tunahamia kwenye upande mwingine kwa sababu leo tuna wageni wawili tofauti. Sasa hivi ameshafika tayari studio Beatrice Obeid Mwinuka, yeye ni mwalimu, mwanasaikolojia pamoja pia ni mwimbaji. Kwa nini amekuja kwenye Big City Breakfast Jumatano ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 2025? Atatuambia mwenyewe hapa, tayari yupo, nisimsemee. Karibu sana Beatrice.
Asante sana, nashukuru.
Mimi naitwa Barbara Hassan, huyu hapa anaitwa Frank Shonde.
Asante sana, nashukuru kuwafahamu.
Karibu kwenye Big City Breakfast ya Mjini FM 92.5.
Asante sana, nashukuru.
Haya, sasa Beatrice, tueleze labda wewe ni nani, pamoja na kuwa nimeeleza title zako ya vitu gani ambao unafanya, mwalimu, mwanasaikolojia na kadhalika, lakini ikitoka kwako sasa itakuwa na nguvu zaidi. Karibu sana Beatrice.
Asante. Mimi na jina langu naitwa Beatrice Obedi Mwinuka, lakini kama ulivyonitambulisha ni mwimbaji. Katika uimbaji najulikana kwa jina la Beatrice Kigendo Mwinuka.
Okay.
Kwa hiyo unaona kuna katikati pale kuna tofauti kidogo.
Yes.
Na mimi ni mwalimu, ni mwanasaikolojia, nafundisha sekondari, ni mwalimu wa sekondari.
Mwalimu wa? Okay.
Lakini pia ni mwanasaikolojia, nimesoma, na sio hivyo tu, nimejiongeza, ninaimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu kunipa kipaji cha kuimba, ninaitumia karama niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Lakini pia una taasisi
Ya, tuna taasisi ambayo inaitwa Tanzania Inclusive for Prosperity Organization.
ambayo inahusiana ni
Kwa kifupi inaitwa ni TIPO. Inahusiana, tunapozungumza inclusive, tunajumuisha jinsia zote, wa kiume na wa kike. Especially tunadili na watoto, kwa sababu watoto ndio msingi mzima wa kumwandaa mtu huyu awe raia wa aina gani, awe baba wa namna gani. Hivyo unapomwandaa bado angali mdogo, inamsaidia kuja baadaye kuweza kuishi maisha yale ambayo jamii inategemea kuyapata kutoka kwake.
Beatrice, wewe kuja kuwa Beatrice mpaka sasa hivi ni mwalimu, sasa hivi ni mwanasaikolojia na kuna hii taasisi ambayo pia uko included kwenye hilo.
Yeah.
I'm sure utatuelezea kuhusu campaigns ambazo mmekuwa mkifanya na projects zenu pia.
Yeah, ndio.
Ila Beatrice, umekuliaje au ulikuwa kuaje mpaka ukaamua kuja ukaja ukawa hivi Beatrice huyu ambaye tunamuona leo ndani ya Mjini FM?
Asante sana, ni story ndefu.
We have time. Pia Frank.
Okay.
Tunakusikiliza.
Ni story ndefu lakini Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Penye nia pana njia. Nianze kwa kusema maisha yangu, nilizaliwa na babangu na mamangu kama wazazi wangu, lakini kwa bahati mbaya baada ya kumaliza darasa la 7 babangu alifariki dunia.
Pole.
Na katika kufariki kwake dunia ikawa ni changamoto kwa kuendelea na shule, japo kabla hajafa alitoa wosia kwamba Beatrice aende shule. Lakini baada ya kuanza form 1 ikatokea changamoto ya sintofahamu za familia, tunasema kwa sababu ni mtoto wa kike, ikaonekana kama, na baba yangu bahati mbaya hakuwa na mke mmoja, kwa hiyo ikawa changamoto kwamba mali sasa huyu mtoto wa kike zitaenda shule, sisi wengine tunapata nini? Kwa hiyo wakatumia, mimi ni mwalimu wa history so I'm sorry. Kwa hiyo wakatumia ile tunasema divide and rule, kwamba unawagawa katika makundi alafu then unapata kile unachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo yule aliyekuwa anasimamia kwa namna moja ama nyingine akatumia hiyo rope, na mwisho wa siku sikuweza kuendelea na shule. Kwa hiyo nikasoma tu form 1 kwenye shule niliyokuwa nimepangiwa kwa kule nyumbani kwetu, alafu then baadaye nikarudi nyumbani kwa kuwa sikuweza kuendelea kwa sababu ya mazingira magumu.
Okay.
Ndio. Baada ya hapo nilirudi nyumbani nikakaa mwaka mmoja na haukukamilika vizuri. Nikawa nimeitwa huku Dar es Salaam kwamba kuna kazi za ndani. Kwa hiyo nikatoka nyumbani kwetu na kuja Dar es Salaam kama as a house girl. Nikaja nimefanya kazi for 3 years consecutively, na ninamshukuru Mungu katika, I don't know, can I make it short and clear or nieleze exactly?
Elezea tu.
Yeah. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikawa ninafanya kazi za ndani vizuri, na shukuru nilikokuwa nimefikia ni watu ambao wanamcha Mungu. Nikaendelea kwa sababu na kule nyumbani bahati nzuri nilikuwa nimekulia kwenye familia ya kumcha Mungu, kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nikaendelea pale nikawalea watoto vizuri, nikawaelezea kwamba jamani, mimi mwenzenu kule nilikuwa nasoma, lakini changamoto ilinikuta ni kwamba babangu alifariki na sikuweza kuendelea na masomo, na mamangu alipambana lakini alifika sehemu akashindwa kwa sababu ya mazingira kuwa magumu.
Sawa sawa.
Ndivyo wale wakasema kwa kweli kukupeleka sekondari sisi hatuwezi, otherwise tukupeleke ufundi ukasomee ufundi. Nikasema kwa kweli Ufundi sawa, lakini nafsi yangu napenda nisome masomo ya sekondari kama nilivyokuwa nasoma kule nyumbani.
Ndio.
Wakasema haitawezekana. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwomba Mungu kwamba naomba Mungu nisaidie, nikawa nimejinyima kutokuwa na tamaa za kununua vitu. Kwa hiyo ile hela niliyokuwa nalipwa mshahara nikawa naikusanya. Nakumbuka mshahara wangu ulikuwa shilingi 5,000 kwa mwezi. Na nikawa naikusanya, baadaye ulipanda ukawa shilingi 8,000, lakini nikawa naikusanya na tumia nyingine, naweza nika nunua nguo kidogo, zingine nikazibakiza. Lakini baadaye niliondoka ile sehemu nilikuwa nafanya kazi kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi kama miaka 2, nina hamu ya hata ya kwenda nyumbani.
Sawa sawa.
Lakini hiyo nilivyoaga, kwa sababu tulihama Dar es Salaam tukaenda Arusha na wale nilikuwa nakaa nao. Tumekaa kule Arusha, ndio nikaondoka nikaomba kurudi nyumbani. Lakini nilivyotoka kule nikarudi huku Dar es Salaam kwa ndugu yangu nilikuwa aliyenichukua kijijini. Nikawaza hivi nikirudi nyumbani na hii hela nilionayo, maana nikawa na kama tuseme 50,000. Nikasema nikirudi nyumbani ninunue vitu, mbona hii hela sasa itaisha, alafu nikirudi nyumbani naenda kufanya nini, alafu hatima yangu itakuwa ni nini? Mbona njozi yangu inaisha? Nikamwambia hapana, naomba mnitafutie kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo akanitafutia kazi sehemu nyingine. Wakati huo tangu nimetoka nyumbani hatuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo nikapata kazi sehemu nyingine maeneo ya Mbezi Beach, nikakaa pale nikafanya kazi almost nimefanya kazi kama miezi 7.
Okay.
Nikawaelezea ndoto yangu kwamba ninaomba mnisaidie na ninahitaji kusoma shule, lakini mazingira yangu ya nyumbani ilikuwa moja, ni kwa sababu babangu alifariki ikawa ni ngumu kuendelea na shule, mama yangu uwezo ukawa ni mdogo.
Ndio.
Kaniambia kwa kweli haitawezekana kwa sababu kama mnavyoona baba anasoma. No, mama alikuwa ndo anasoma, baba anategemeza familia na kulikuwa na watoto wawili wanasoma pale. Kwa hiyo nikawa nimeelewa, nikawa ninaendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie, njozi yangu ya shule itaishia hapa. Mungu ni mwaminifu. Siku moja nikawa nimesikiliza redio kama hivi mnavyotangaza, nikasikiliza kwenye redio, nikakuta wanatangaza Preform 1 ambayo ilikuwa inaendeshwa pale Goigi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyosikiliza pale matangazo, alivyorudi mama nikamweleza, nimesikia matangazo wanatangaza Preform 1. Je, mama naomba unipe nafasi niende. Akasema kazi zangu utazifanyeje? Kama mama nitakuwa mwaminifu kama nilivyokuwa mwaminifu kuwatunza watoto, unavyoniamini watoto kama mnavyoona. Na kweli walikuwa wananipenda kwa sababu watoto walikuwa na afya njema na tuna enjoy vizuri, na bahati nzuri nilikuwa nishasoma form 1. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wanasoma, wengine darasa la kwanza, wengine kindergarten, wakirudi shuleni nawasaidia kufanya homework.
Homework.
Yeah, so it was, yani walikuwa very interested na mimi na wakawa vizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ikampa mama kwamba ngoja niongee na baba. Akaongea naye akasema sasa hela atatoa wapi? Akaniuliza, nikasema hizi nilizokusanya nilizotoka nazo kule na hizi na mnazonipa hapa nitajitahidi hizi hizi nitajibana. Kwa hiyo ndio wakanipa nafasi ya kwenda kusoma, lakini akasema kazi zetu tunazifanyaje? Nikasema nitakuwa naamka saa 10 usiku nafanya usafi kama kawaida, saa 12 nitakuwa nimeshaivisha uji wa watoto, watakunywa, wataoga, gari linapokuja na wachukua watoto wataenda shule, ndio na mimi nitaenda kule. Saa 6:30 nitakuwa nimesharudi naendelea na majukumu mengine.
Sawa sawa. Okay.
Wakasema basi hamna shida, kwa sababu walikuwa washaniamini, basi nikafanya hivyo. Na Mungu ni mwema kweli, nikaendelea nikanunua vifaa vya shule, nikasoma ile pre-form 1. Baadaye nikakuta tena baada ya kumaliza form ile tunakaribia kumaliza, wanatangaza kuanza kidato cha kwanza, zile interview wakatangaza, nikasikia kwenye redio wanatangaza Makongo Sekondari, wakatangaza Tegeta Sekondari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawaambia tena wazazi nao kanao walezi wangu, wakaniambia sawa, kwa sababu ni hivi, lakini tunachokiona mbele kama itakuwa ni ngumu kwako, kwa sababu unasema unataka kusoma sekondari, kuna joining instruction utapewa, ile form utajazwa na nani, na vile vitu vya shule utavitoa wapi? Nikasema ninamwomba Mungu atanisaidia, kama nyinyi mmeniruhusu nikaenda kusoma shule, ninaamini Mungu atafungua njia. Akasema sawa, lakini tunaona kama utapoteza hela nyingi, ni bora ungenunua hata cherehani ukajifunza hata kushona, tukakutafutia mtu ukawa huu muda unaenda kule na nini ukajifunza kushona. Akasema hapana, ndoto yangu napenda nisome masomo sekondari. Basi wakaniambia hamna shida, basi angalia ni tarehe ngapi tutakupa muda utaenda. Bahati nzuri nikafanya interview Makongo, nikafanya interview na Tegeta, hela zile zile za kwangu nazolipwa mshahara nazitumia. Nikafanya hiyo mtihani sehemu mbili, nikawa nimefeli Makongo, Tegeta nikawa nimefaulu. Nikapewa ile joining instruction. Na kumbuka mkuu wa shule alikuwa mzee, mkuu wa shule alikuwa anaitwa Makoyola. Sijui mpaka sasa hivi, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ya mwalimu Makoyola namkumbuka sana. Alinipokea vizuri. Alivyonipa ile form akaniuliza sasa inakuwaje? Nikamwambia sina namna, lakini ninarudi nyumbani nitawaambia. Basi nilipofika nyumbani nikawaeleza, wakaniambia sasa ndio hicho tulichokuwa tunakwambia.
Mapema tu.
Ehe, unaona sasa hii form ada unatoka kulipa, Kuna John nani, kuna makwanja, rimu, sijui vitu vingi pale vimeorodheshwa, utavitoa wapi hivi vitu?
Vitu vingi ya.
Na sisi tumekwambia uwezo wetu hapa ni mdogo, hatutaweza. Basi nikaendelea kumwomba, nikasema Mungu, sasa ninafanyaje? Sasa nimeshatumia hela, nimetumia muda, nafanyaje? Ndio naishia tena hapa. Basi Mungu ni mwaminifu. Siku moja nilikuwa nimelala, nikaota ndoto. Nimepita ninagonga geti moja baada ya lingine. Nilivyokuwa nimegonga, mtu mmoja akawa amenisaidia, akawa amechukua ile form akaisign. Na nikakuta ninalia, ila nimekuwa mwepesi sana. Kwa hiyo nilivyoamka nikatafakari, hivi ni kweli? Sasa ni wapi? Sijui. Inawezekanaje? Na kipindi kile kweli kabisa Mbezi Beach kulikuwa na wizi. Kulikuwa na wezi ambao wanapita, wanatumia wanawake, wanapita wanawadanganya kama msichana wa kazi, wanakuambia sijui nini na nini, afu wanaingia wanachukua vitu. Kwa hiyo kulikuwa na hizo sort of, kwa hiyo nikawa ninajiuliza nafanyaje? Basi nikawa alivyorudi mama nikamwambia, mama, nimeota hivi. Akasema, Beatrice, kuwa makini usije ukatuingiza shida hapa tena. Nikasema nafanyaje? Nikasema nimemwomba Mungu, lakini Mungu nimeona hivi, ninaendelea kumwomba Mungu. Basi sasa na mimi nikawa napata wasiwasi pia kwamba je, hili jambo ni sahihi au sio sahihi? Na bahati mbaya sana sio mwenyeji na mimi Mbezi Beach sijui mitaa.
Lakini ukaenda.
Kwa hiyo nikawa mama akaniambia okay, fanya hivyo hivyo, ule muda ufanya kazi zangu zote alafu baadaye fanya hivyo hivyo. Basi nikaanza, nikawa naenda kule nagonga geti moja baada ya lingine, si wajui. Ninaenda nagonga. Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Katika ile ndoto nimeona mkono wa Mungu, kwa sababu niliona mkono wa Mungu kwa sababu nilivyokuwa nikigonga sehemu nyingine kweli nilikuwa na mtu anafungua kale kadirisha anasema no, hapana, sisi hatufanyi hiyo kazi, kwanza siku hizi wanawake ni wezi, anafunga kale kadirisha narudi ndani. Lakini sehemu nyingine ni washukuru sana watu wa Mbezi Beach, wamenisaidia sana. Wengine walinunulia kwancha hata kabla ya kupata mtu wa kunisomesha. Watu walijitolea wakanunulia makwancha, wakanunulia rimu, wakanunulia madaftari.
Safi.
Watu wengine wakaniambia njoo Jumapili inayofuata, wakaninunulia, wakanipa hela za uniform, nikashona uniform hapo kabla sijapata hata mtu wa kunisomesha. Mungu alivyo mwaminifu, siku moja nikapita katika nyumba ya mtu mmoja. Si hapendi sana kutajwa tajwa.
Kutajwa.
Ya, akasema nilipofika pale nilivyogonga nikakutana na kijana wake wa kazi, akasema baba leo hayupo, lakini vile ulivyonieleza akija nitamwambia njoo kesho. Na bahati nzuri sana mtu akiniambia njoo kesho nilikuwa siachi hiyo, naenda.
Safi.
Nafuatilia kabisa nimepitaje. Kwa hiyo nikawa na nikarudi siku ya pili, akaniambia baba alikuja, alirudi, nikamwambia, lakini baba akasema leo hata kuwepo, njoo kesho, uwe na imani, njoo kesho. Mimi baba nimeshamwambia. Kweli siku ya tatu nikarudi. Nilivyorudi kwa kweli akanipokea yule kijana, nikaingia. Nilivyoingia nikamkuta baba amekaa kwenye garden, akanikaribisha pale, nikamsalimia, akaniambia nimeambiwa story yako, hebu niambie wewe mwenyewe. Nikamuelezea.
Sawa.
Nilivyomueleza akaniambia hivi, Beatrice, mimi ninafurahia kwanza hatua ulioichukua kutumia ulicho nacho pasipo kujua kitarudije. Maana yake una nia na unachokitafuta. Sihitaji kujua baba, ndugu, sijui mama, sijui nani. Mimi kinachonisukuma nikusaidie nia yako ulionayo, kutumia hicho kidogo ulicho nacho kwa sababu ya kile unachokitafuta.
Aha.
Ninaamini una nia. Hivyo akachukua ile fomu yangu akaisign kwamba nipo tayari kukusomesha, kaandika jina lake pale, akaandika na namba ya simu. Then akaniuliza, sasa unakaa wapi? Nikamweleza, akaniambia utaendelea kukaa hapo siku zote? Nikasema pale ni itakuwa ni vigumu kwa sababu pale ninafanya tu kazi za ndani. Je, huna ndugu?
Ndio.
Nikasema ninaye. Basi akaniambia basi nenda kaongee naye. Basi nilivyoenda kuongea na yule naye akaniambia kuna changamoto za familia, itakuwa ni ngumu, akapata wasiwasi kwamba
Ukaenda kuishi wapi Beatrice?
baada nikarudi tena kwa baba aliyenikubalia kunisomesha.
Okay.
Akaniambia sasa cha kufanya, mimi nimeandika namba yangu ya simu, nimeandika mimi familia yangu haipo Dar es Salaam, kwanza haipo Tanzania, ipo nje ya nchi. Kwa hiyo hapa huwezi kukaa kwa sababu all of us, sisi sote hapa ndani ni wanaume.
Ni wanaume.
Kwa hiyo ninachokuomba tu, nenda hivyo kama ulivyofanya, endelea kugonga. Yupo mtu mwingine anatakiwa kuwa radhi kukusaidia kama mimi nilivyofanya.
Sawa sawa.
Hivyo akasema ni mimi nitakuwa tayari kumjibu chochote atakachoniuliza kwamba nipo very committed kukusaidia. Basi nikaondoka, nikarudi kule nilikokuwa nafanya kazi za ndani, nikawaeleza, basi akasema okay, hamna shida. Nikaendelea na utaratibu ule wa kugonga. Mungu alivyo mwaminifu kule akafungua milango, familia nyingine around Mbezi Beach hiyo hiyo, maeneo ya Goig, akawa yuko tayari kunisaidia, akasema iache hii form, Tutaongea na baba akirudi. Yule mama akaniambia nitaongea na baba akirudi, mume wake manake.
Akakubali.
Akakubali.
Okay.
Ndio baadaye ndio nikawa nimehama sasa pale kwenda kukaa pale. Hivyo ndivyo maisha yangu ya shule yalipoanza. Kuanza tena kidato cha
Kwa hiyo kaenda form 1 mpaka form 4.
nilianza form 1 mpaka form 4.
Aha.
Nilisoma, nilianzia Tegeta, form 2 akanihamishia Makongo. Makongo nikamaliza mpaka form 6. Form 6, form 6 nikatoka nikaenda University of Arusha.
Mpaka form 6, okay. Okay.
Nikamaliza degree yangu ya kwanza, degree yangu ya pili.
Bado unasomeshwa na yule yule?
Nilivyomaliza alinisomesha mpaka degree yangu ya kwanza.
Oh, hey, wow.
Yeah, huyo huyo ndio. Namshukuru Mungu kwa sababu sikukwama popote. Yani ninamshukuru Mungu sana katika hilo sana. Yeah.
Baada ya degree ya kwanza?
Ndio nikapata kazi, mimi ni mwalimu, nimeajiriwa na serikali.
Okay.
Afu baada ya hapo ndio nikajiendeleza nikasoma masters ambayo ni na psychology, masters ya psychology. Yeah.
Nilikuomba uelezee hii story kwa sababu kuna wengi ambao wamepitia ulichopitia, lakini waka give up mapema tu.
Ndio. Yeah, ndio.
Labda wao hawakuwa very committed kwa Mungu, labda kusali sana ili waweze na wao kuonyeshwa maono ya kuweza kuwaelekeza jinsi ya kufanya, au hawakuwa na hope, matumaini yalikufa mapema labda.
Yeah.
Kwa sababu wewe matumaini yako kama yangekufa toka mwanzoni pale ya kukataliwa kwenda form 1, mara umesoma sijui form 1, mara yani yes.
Yeah. Yeah, ndio. Yeah, changamoto nyingi. Ndio.
Mimi nina kaeneo tu kadogo ambako
Ndio.
Kumbe ulikuwa unasikiliza.
kalikuwa kwa makini sana, ambako ndio ilikuwa chemchemi ya haya yote.
Ndio.
Kila mtu analala usingizi na kila mtu anaota.